Sisi wengi wetu hapa tumo ndani ya neema ya Mwenyezi Mungu, neema nyingi, wala hatuna shukurani. Na mara nyingi huwa tunawaangalia wale watu ambao wako juu yetu, hatuwaangalii wale ambao wako chini yetu, ambao hawana tulicho nacho sisi. Ndio Mtume anasema undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man fawqikum, waangalieni wale ambaye wako chini yenu ambaye hawana mlicho nacho nyinyi, wala msiwaangalie wale ambaye wako juu yenu mkakufuru katika neema ya Mungu, mkakufuru katika neema ya Mungu. Leo kuna baadhi ya watu ile neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia hawana shukurani kwa hayo. Hasatan wanawake wana tabia ya kulani na kukufurisha kila wakati, kuikufurisha neema ya Mungu. Leo unamkuta mwanamke, tumehudhuria baadhi ya vikao, mwanamke anamwambia mume wake kila wakati, anamwambia bwana mume, wewe unanihesabu mimi ni mwanamke, mimi ni mke, mimi nikijingarika tu umeiweka ndani ya nyumba. Mke ni mke wa fulani bwana. Angalia nyumba anakoishi ndani yake, nyumba ya ghorofa, na ndani ya kila chumba kina choo na bafu ndani yake. Anacho anachotaka yeye, vyakula anavyokula, matandiko yake, kitanda chake ni cha 6x6. Mimi hujaniweka kwenye nyumba hii, ni nyumba unahesabu ni nyumba hii? Hii ni kibanda tu umeniweka ndani yake mimi, na nyumba ni yao eh? Subhanallah, nyumba mume wake amejitahidi, amenunua na pesa za halali yao, wala si ya kukodisha. Anamwambia hii sio nyumba, nyumba ni nyumba ya fulani, mke ni mke wa fulani bwana. Anavaa dhahabu kutoka katika utosi wa kichwa mpaka kwenye vidole vya miguu. Huyo ndo mwanamke bwana. Yaani wanawake wengi kama Mtume sallam alivyosema, qad uritu an-nara faraaitu aktharu ahlihinna an-nisa, nilionyeshwa moto wa Jahannam na nikawaona wengi walioko ndani ya moto hiyo ni wanawake. Yaani wanawake wengi wao ndo watakaokuwa motoni na wanawake wengi wao ndo watakaokuwa peponi. Kwa nini? Kwa sababu wanawakufurisha, wanazikufurisha neema za Mwenyezi Mungu, wanawakufurisha waume zao na hawana shukurani katika neema ya Mungu. Mwanamume anaweza akamfanyia mke wake neema nyingi sana, kisha ikatokea siku moja akamkosea kosa moja tu, yule mwanamke anamwambia mume wake kama alivyosema Bwana Mtume, wallahi sijawahi kuona kheri yoyote katika maisha yako wewe. Wewe mwanamume gani wewe? Na siku zote anamfanyia kheri moja, mbili, tatu. Watu hawana shukurani katika neema ya Mwenyezi Mungu. Ndio ule